Ni kilele cha Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo hitimisho na tamati ya shughuli zote zinazofanyika ndani ya wiki ya Simba ikiwemo uchangiaji damu, usafi, kuwezesha wenye uhitaji na shughuli mbalimbali za kijamii. Je, unaijua historia ya matamasha ya Simba Day? Haya hapa na kusogezea ndani ya Msasa Online. Tamasha la kwanza lilifanyika mnamo mwaka 2009 chini ya kocha Patrick Phiri, ambapo Simba waliwakaribisha Soka Club Villa kutoka nchini Uganda na Simba kushinda kwa bao 1-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Goli lililofungwa na Hilary Echesa, na huo ndio msimu ambao kwa mara ya kwanza Emmanuel Arnold Okwi alisajiliwa kwa mara ya kwanza, na kisha mwaka uliofuata katika dimba la Sheikh Amri Abeid Karume jijini Arusha, na mara hii Simba walitoka sare tasa, yaani bila kufungana na Express ya nchini Uganda. Mwaka 2011 tena katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na bahati mbaya kwa Simba mara hii wakipoteza kwa bao 1-0 kutoka kwa Victas ya nchini Uganda. Kisha 2012 chini ya Milovan Cirkovic, Bundi akiendelea kukita kambi Msimbazi, ambapo mnyama akipokea kichapo cha bao 3 bila majibu, na mara hii ikiwa ni kutoka kwa majirani wao Nairobi City Stars ya nchini Kenya. Ama kweli mgagana upwa hali wali mkavu. Mwaka uliofuata 2013 Simba waliishushia kichapo cha bao 4-1 Soka Club Villa kutoka nchini Uganda. Kisha rungu la tatu kuangukia tena Simba kwa mwaka 2014 walipofungwa kwa bao 3-0 kutoka kwa Zesco United kutokea nchini Zambia. Kisha 2015 Simba kushinda kwa bao 1-0, bao lilofungwa na Awadh Juma dhidi ya Soka Club Villa, na huo ukawa mkongojo mwingine kwenye safari hii ya Simba Day, kwani mwaka 2016 akashinda bao 4-0 dhidi ya FC Leopard kutokea nchini Kenya, ambapo striker Mrundi aliyekuwa amesajiliwa na timu hiyo akitokea Vital O Laudit Mavugo naye alitupia bao 1 kambani. Baadaye mwaka 2017 Simba akishinda tena kwa bao 1-0 akiifunga Lion Sports kutokea Rwanda. Kisha 2018 wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Asante Kotoko kutoka nchini Ghana, na ni goli lililofungwa na Emmanuel Arnold Okwi. Baadaye historia kuandikwa mwaka 2016 nguvu ya Mamba Kumai Meddie Kagere kuandika hat-trick ya kwanza kwenye matamasha Simba Day, ambapo Simba alishinda kwa bao 3-1 dhidi ya Power Dynamo. Mwaka 2020 kufuru ikifanywa na wanamsimbazi, goli 6 zikifungwa bila majibu dhidi ya Vital O katika dimba la Benjamin Mkapa, huku uwanja ukitapika kwa mashabiki waliojitokeza. Na mwaka 2021 Simba Sports Club wamewakaribisha TP Englebert Mazembe kutokea nchini DR Congo, na TP Englebert Mazembe kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa ujumla Simba imeshacheza michezo 13 ya Simba Day, akishinda michezo 7 na kupoteza michezo 4 na kusare michezo 2. Hiyo ndio historia fupi ya matamasha ya Simba Day. Mimi ni Jamaldini Abu, usisahau kusubscribe Msasa Online.